Umeweka layout ya hovyo kabisa hapa, haiwezekani. Mwana darasa liko kule, hapo katikati pana belia. Injinia umefanya nini? Umetuangusha.
Karibu katika Jambo la Leo la Januari 30 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme ameikataa ramani ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Mwadui Luhumbo iliyopo wilayani Kishapu kutokana na kuwa na mpangilio mbaya wa madarasa, maabara na ofisi ya walimu, na kuagiza wataalam kukaa na kupitia upya ramani hiyo ili waweze kuipangilia ipasavyo na shule hiyo iwe na muonekano mzuri. Mndeme ametoa maagizo hayo wakati akikagua ujenzi wa shule hiyo mpya, ambapo amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu kuliweka vizuri swala hilo kwa kuchora upya ramani ya shule hiyo na kisha kuanza ujenzi kwa kufuata ramani yenye mpangilio mzuri.
Yaani ramani hapa sio nzuri, mradi ni mzuri, lakini umetuwekea ramani ya hovyo, haiwezekani. Mwana darasa liko kule, hapo katikati pana belia, halafu unajua na darasa huku. Uliona wapi shule ya hivyo?
Hospitali ya Benjamin Mkapa imefanikisha uponaji wa watoto watatu waliokuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa selimundu kwa kupandikiza uloto. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Alphonse Chandika wakati akizungumza kuhusiana na mwaka mmoja mafanikio walioyapata tangu kuanza kutoa huduma hiyo, huku akibainisha gharama zake.
Upandikizaji uroto pia unapunguza gharama kwa serikali, lakini pia kwa wazazi, kwa sababu tathmini iliyofanyika, gharama ya kumpandikiza mtoto mmoja, kama gharama hiyo ungeitumia katika kumhudumia huyu mtoto wa selimundu bila kupandikizwa uroto, ingetumika tu kwa miaka 8 peke yake, miaka 8 tu. Ina maana hii miaka mingine ni gharama ya ziada.
Akizungumza kwa niaba ya watoto wenzake waliopandikizwa uloto, Elisha Joseph amezungumzia namna ambavyo hali ilivyokuwa kabla ya kufanyiwa upandikizaji huo.
Nilikuwa napitia maumivu mbalimbali kama nilikuwa napata crisis, nilikuwa napata maumivu ya tumbo, nilikuwa napata hata pia damu, kichwa kuuma. Hata damu yangu ilikuwa izidi 6, ikizidi 6 kichwa changu kinakuwa kinauma. Kwa hiyo nilikuwa napitia maumivu makali sana. Hata pia nikianza kwenda shule, ninaenda shule kwa mwezi, hata mwezi haufiki, wiki naenda kulazwa.
Na sasa ni jambo la Geita, ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Geita imebaini uwepo wa viashiria vya ubadhilifu wa pesa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 katika miradi minne ya maendeleo inayoendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Hayo yamebainishwa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita, ambapo amesema katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023 mamlaka hiyo ilifuatilia na kubaini ujenzi wa shule ya msingi na sekondari Nyantorotoro, ujenzi wa stendi ya mabasi Kangala na ujenzi wa shule ya msingi Museveni, yote ina viashiria vya ubadhilifu.
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Geita kuwafichua wanasiasa wanaoonyesha nia kwa kujipitisha kwa wananchi na wanachama wa vyama vyao vya kisiasa kwa rubuni ili wawaunge mkono kabla ya muda wa kutangazwa na Tume ya Uchaguzi. Wananchi tuwakatae na kuwafichua ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora na wenye kuzingatia misingi ya haki na maadili ya Watanzania.
Jambo la leo kimataifa, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Nigeria imezikosoa tawala za kijeshi la Niger, Burkina Faso na Mali kwa uamuzi wao wa kujitoa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Kwenye taarifa yake iliyotolewa usiku wa kuamkia leo, wizara hiyo imesema uamuzi huo umeonyesha mataifa hayo matatu hayana nia njema na unawanyima haki raia wao kuamua kuhusu hatima ya nchi zao. Nigeria, ambao ni mwenyekiti wa zamu wa jumuiya ya ECOWAS, imesema watawala wa kijeshi wa nchi hizo tatu ambao hawajachaguliwa na umma wameamua kuwafadhaisha raia wao kwa kuwazuia kuwa na sauti ya mwisho juu ya haki zao za kusafiri, kufanya biashara na kuwapigia kura viongozi wanaowataka. Ukosoaji huo wa Nigeria unafuatia tangazo la siku ya Jumapili ambapo kwa pamoja Niger, Burkina Faso na Mali zilitangaza kujitoa ndani ya jumuiya ya ECOWAS, ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi wanachama kufanya hivyo tangu kuundwa kwa jumuiya hiyo mwaka 1975. ECOWAS yenyewe imejizuia kutoa tamko lolote kuhusu uamuzi huo ambao ulitishia kuidhoofisha jumuiya hiyo ya kikanda katikati ya juhudi zake za kuzuia wimbi la mapinduzi na ukosefu wa usalama hasa kwenye kanda ya Sahel.
Na michuano ya Kombe la Mataifa Afrika 2023 inaendelea kurindema leo Januari 30 kwa mechi mbili za hatua ya 16 bora, huku nyota wawili wa klabu ya Yanga wakikabiliana katika harakati za kusaka tiketi ya robo fainali. Mlinda lango Djigui Diarra anatarajiwa kuwa langoni wakati timu yake ya Mali ikiumana na Burkina Faso ya Stephane Aziz Ki katika dimba la Amadou Gon Coulibaly mjini Korhogo majira ya saa 2 kamili usiku. Katika mchezo mwingine wa hatua ya 16 bora, Afrika Kusini itavana na Morocco katika dimba la Laurent Pokou San Pedro majira ya saa 5 kamili usiku. Shukrani kwa kufuatilia Jambo la Leo. Kwa jambo lingine la leo na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
And South Africa have a goal, and this time Lepasa makes no mistake. And belief has returned for the North Africans. It is 20th goal for Morocco.
Jambo la Leo,